E bana, pia toka Wasafi.com, mtandao wa kuuza ngoma online unaomilikiwa na Diamond Platnumz uzinduliwe na baadhi ya wasanii kupeleka ngoma zao pande zile pale. Asa sikiliza nikwambie, zipo story kitana minong'ono ya hapa na pale kwamba zinadai kwamba design kama Diamond hayuko poa kivo na baadhi ya umiliki wa mitandao mingine wa kuuza ngoma mitandao na vitu kama hivyo. Hii ikoje? Tumempata Diamond Platnumz anatiririka kupitia 255.
Mi sijawahi kuwa na vita na mtandao wa kuuza nyimbo, kwa sababu kama Wasafi.com imeweka pale kwa nia njema tu. Wasafi.com si tumeweka kwa sababu ya mitandao mingi inauza nyimbo, haiuzi nyimbo, inatoa for free, alafu watu wa download wanalipa kwenye mtandao. Wana system tofauti. Sio Wasafi tu system tofauti. System ya ku download iko tofauti, system ya kulipa wasanii, system ya wasanii kupokea malipo yao. Tumejaribu kuweka tofauti na lengo ni kukuza industry. Kwa hiyo kuna mtu mwingine anakuambia eti hataki Wasafi.com bana hate, na maana yeye hataki sana iendelee, labda na maslahi yake binafsi ambayo wasanii waifaidisha. Lakini kama wasanii watakiwa na platform tofauti tofauti. Sasa useme iwepo tu iTunes. Haiwezekani kama kuna iTunes, kuna Spotify, kuna Wasafi.com sasa hivi, kuna zingine. Kwa lazima tukubaliane mianya tofauti tofauti ambayo kila msanii aone. Kwa sababu wote tunajaribu kuona namna gani nyimbo mtu inamfikia kirahisi na msanii anapata pato. Na ikiwa kuna mtandao kule labda una hate, watakuwa wafanye vizuri na watakuwa wataki maendeleo kwa wasanii.